Mpaka anarukia bibi yake juu.
Semaje?
Anamweka chini, anamrukia hivi.
Alio.
Kwa hivyo anamrukia kireso.
Anamrukia kireso na kwa hapa kwa mbele hapa mpaka anaimba mpaka analia.
Mimi naweza semaje?
Sikiaga ati mi bibi yangu nikimpiga ndio anasikiaga maneno.
Haya, after ku step down,
Anasikia maneno aje? What do you mean anasikia maneno?
Hoja isikia watu wenye wakipigwa ndio anasikiaga. Si ni
Lakini
bana.
shetani lakini ameniingia mimi.
Hiyo kuinamisha watoto ndio ilifanya God amalize Sodom and Gomorrah.
no, that is not a weakness.
Hiyo si weakness ni.
Usijaribu kusema ni weakness.
Si mimi nimesikia tu hey.
Hiyo ni demonic bana.
Unashikika aje?
Shetani ashindwe.
Nimeshikika.
Unashikikana nini?
Eh?
Unajua there are two things. Unajua God akiumba mwanaume alisema it is not good for man to be alone.
Yeah. Ni ukweli tusiangalie the gift, tuangalie whatever God ametuita kama leaders ama the church kufanya, juu church imekuja kusave the soul, imekuja kubadilisha mtu. So ukiangalia ti mtu mmoja juu anaserve ama juu ako na influence kubwa, unashindwa kumkosoa, then we are not doing it right.
Yo. Hebu kata.
Yo, hata haja.
Yo.
Umenikumbusha leo. Nimeambia mtu 1, 5, 4, 3, 2, nikapause, juu sikuwa ready. Alafu nikasema before niseme 1, nilikuwa nishaanza kuongea. Naambia uko onea. Haya, tuanze.
Mic imewaka.
Sauti ni ile. Karibuni, karibuni sana to another episode of the Church Police. Yeah, you are in the right place. Please, kabla tuende sana, piga like, subscribe kabla tusonge sana. So leo tunataka kuongelea a topic, enye ni hot topic, enye tunaogopa hadi si kuidiscuss. Kwa sababu hapa hivi tutatouch wale wenye tuliambiwa ni untouchable, do not touch, sijui this one, the anointed, the special, the fathers and all.
The anointed.
So kupenda kwetu kuwa touch, but sasa inabidi kwa sababu vitu zimekuwa mingi.
Topic ndio inawatouch.
Tunataka topic ndio
Sisi.
Si hatuwatouch.
inawatouch.
Si hatuwatouch, ni topic.
Sio sisi.
Topic ndio itawatouch.
Yeah, wamekuwa wakimake headlines and all that. So tunauliza, church, vitu zikihappen, vitu zenye ni wrong, zenye mpaka society, mpaka the world ina call wrong, tunafaa kucover, to what extent do we cover them? Na to what extent do we expose them? Ni story gani za kuexpose, ni gani za ku cover brother ama sister?
Cover.
Yeah. Sijui kama mmerada ama ni explain na example.
Tumerada.
Mmerada?
Uko na example?
Uko na example?
Example.
Si wewe unaosema uko na example.
Oh, naweza peana example. For example, msee ako praise and worship, alafu amepeana ball. Hata sitaki kusema amepata, amepeana ball. Imekuja mwenye
Na pia wakupata.
Na haja
Si useme pia wakupata.
No, yeye anapeana example.
hiyo inakuanga sana, ndio maana nimechange.
Si ni example ni yake. Sasa example imekuwa yako.
Ndio maana nimechange juu hiyo inakuanga sana, ni
Eh?
Example pia ya mtu unataka kupigana naye.
obvious.
Ziko vice versa
Sema basi mtu ako
Sasa
juu mnasema tu
Asha.
nitakupea chance upeane
kupeana.
Utapeana example ukifika kwako.
example. Sawa?
Peana na yako uweke yangu hapo.
Hapana, utaforce, endelea, amepeana ball.
Hautaniforce kusema kitu sikuwa niseme.
Kwani hakuna wenye upata?
It's my time. Ama unataka kuongea?
Hebu endelea.
Endelea basi, lakini useme kupata.
So umepeana ball, alafu dem amekuja akasema brother so and so amenipatia ball.
Alipeana.
Na we tunakujua, yani hii ni out of wedlock, haujaoa ama hata uko na bibi. Tunakufaa kukukava ama tunafaa kukuexpose? Like tuseme tukusimamishe uache kuimba kama we ni praise and worship, ama kama we ni usher, ama tukuache tu uendelee tukufunike na maombi ndio dhambi zako zisijulikane kwa kanisa. Yeah.
Inategemea kama unajua kuna weakness na kuna wrong.
So weaknesses ni gani na wrong ni gani?
Kupata ball ni wrong, ni weakness ama ni wrong?
Ha?
Kwako weaknesses ni gani na wrongs ni gani?
Unajua we cover weakness but we can't cover wrong.
So kupea mtu ball ni weaknesses. Hiyo ni wrong.
So okay, tueleze wrong ni gani?
Si we ni weak, nini, flesh is weak.
Atueleze wrong ni gani na weakness ni gani?
You are weak in the flesh. Our flesh is weak. Ama yako legali.
Mi naona kama umepea mtu ball, Na uko church.
Usiweke tu hapo, zingine pia si ziko.
Okay, kwanza tunaongelelea hii example. Najua tutatoa a lot of examples. Tunaenda kwanza na hii example. Wacha tuseme uko church, we ni brother, umeokoka, tunakujua vizuri, njia zako tunazijua, umepeana ball. So mi
Haujui basi hujui njia zake kama mpeana ball.
Juu ungejua, ungejua,
Hatukuwa tuna expect.
Yeah.
unaweza kuwa ujui after church, as in after church ujui form yake.
Unajua kuna zile njia za after church unajua ujue.
Uliteleza. Tunasema labda uliteleza.
Okay, kuna makosa ya kwanza, let's say umepea mtu ball, huu mdema akakuja akasema umempea ball.
Weakness.
Sasa what is your reaction towards that? Juu inaweza kuwa ulimpea ball, haukukuwa na ile confidence ya maybe kumweka wazi ama kusema anataka kuwa huu dem. Na since amekuja akasema umenipea ball, mi na feel kama utasema ni sawa nitawa huu dem, na feel hiyo ni kitu ya kucover juu utamchukua uende na yeye. Hatufai kukurelease ati kwa dunia sasa ukae ni kama ulisin. Juu kuna vitu mingi sana watu wao usin yenye inafaa kuangaliwa zaidi ya hiyo. Lakini kama uko na wife, wewe uko na wife church, alafu bado unakuwa na mtoto, ama let's say umepea mtu ball nje, sioni kama ni kitu ya kucover. Juu hii huu ni bibi yako kanisani, you have a family, na ni kama unaanza another family outside here. Kumaanisha hiyo hata tuwezi sema ni weaknesses. Hiyo ni kitu ya kudiscipline as a church. Unasema yenyewe kama wewe ulikuwa unaimba unafaa ku step down kidogo, as kwanza tunafuatilia. Tukishafuatilia maybe tujue the cause ama tujue hii ndio tabia yako. Kwanza kuna warning na feel anafaa kuoniwa. After kuoniwa, stepping down, ku step down, alafu tukiona ni mavitu ya kuendelea, pia usikue mbegu mbaya kanisani. Pia kanisani anaweza simamishwa.
Unafaa kuwa excommunicated from the church.
Ndo nimesema itaenda step by step. Inaweza kuwa ni mtelezo ya siku moja, unaona? But wakifuatilia, naona nimesema anaweza step down kwanza, wakifuatilia wamjue maybe after church huyu msee huendanga wapi, njia zake.
DCI, in short tunasema atafutiwe ma DCI.
Hebu wacha explain excommunicated.
Atafutiwe, tumfuatilie after church. After church
Of
Excommunicated ni nini?
huenda wapi?
course, venye tu hiyo habari imekuja, unaona venye habari imekaa ikasemekana amepeana ball.
So aekewe ma DCI. Ehe.
So hivyo hivyo tu ndo habari zitakam kusemekana hivi ndo kuko huu
Hata
Habari
msee
mimi
zimekam sababu dema
kutakuwa
zitaanza kukuja habari ya si hata huyu dem mmoja.
amekam.
Kuna mwingine pia alipea ball.
Mwingine pia mi alikuwa hata alikuwa ananitaka, amekuwa akinitext, tumekuwa tukimeet, tumekuwa tukifanya.
Ama amekuwa hivi, kuna messages na kuna proofs, na pia hatuongei na vitu hazina proofs. Unaona huyu ako na proof, kuna ka message, juu kuna mtu pia anaweza sema umempea ball na si yako.
Juu mtu anaweza ekelewa pia.
Lakini ndo pia mtu akuwekelee inamaanisha ulifanya. Juu mimi siwezi kuja
But pia unaweza kuwa hujafanya na mtu amemwekelea.
Kuwekelewa si hujafanya.
si ati haimaanishi hujafanya, inaweza kuwa si wewe ndio baba.
Kama nimeekelewa inamaanisha sijafanya, ni kuwekelewa.
Unajua kuna ingine ile ya shetani, hii shetani anataka kukuondoa kwa presence.
Hata yani haja nini, hata hamjaiongea.
Hata mjaiongelesha huyo msichana lakini anakuja kukuwekelelea mimba.
Anakuja tuna yako na mission.
Ndo nimerudi mimi na
Ndo haribu
Huduma.
reputation yako.
reputation yako.
Yeah. So ndio hiyo ulikuwa unasema.
So nyinyi mnaongelea Ashaf amefanya, ehe. Na mshajo hiyo ndio mienendo.
Alikuwa anasema hapo hivyo hiyo time wamekupea warning, wanakuchunguza kama ukweli ulifanya.
Nimesema ulifanya, na ndo sasa hiyo kuchunguzwa pia kukujwe na evidence.
Wanaangalia the evidences.
Unaona? So huu mwenye amesema amepewa ball anakuja pia na evidence.
DNA.
Unajua kuna hata si mambo na DNA kwanza, kuna hizi chats kwanza, utaona hawa ni watu wamekuwa wakichat. Juu we ukiwa mtu wake ama mmekuwa mkifanya, ndo ufike mpaka to a point yenye mpaka niko na ball, inamaanisha hii ni kitu ilikuwa prolonged,
Walimita hapa. Receipts.
Imekuwa
ni kitu imekuwa ikigo on. So kuna hizi chat messages, mali mmekuwa mkimeet watu, pia kuna mahali pia washai waona, unaona? So hizo ndo evidence tunaongelelea. So tukipata evidence kama hiyo, mi na feel kama ni mtu ako married, a step down kwanza
Yeah.
From
from whatever duty ulikuwa
Serving. Na kama ni
na kama asab,
unafanya.
mshirika,
kama ni mshirika sawa.
Kama ni mshirika kwanza, haezi kwanza astopishwe, haezi stopishwa kwanza kukuja church.
juu hatuwezi fukuza mtu church.
Hauwezi fukuza church. Hii church si ya mtu.
Aendelee kukaa mchurch.
Aendelee kwa church, but aambiwe kenye amefanya ni wrong.
It's wrong.
Na the wife ana need kujua that the church is against that. Kwa sababu saa ingine mi feel ni kama church inakaa ni kama ina nini huyu.
So huo ngoja kidogo. Swali ni ndasahau.
Angoje kwa nini na hajamalizia?
Sawa, ni sawa.
Ndasahau. Laulizaje? To what extent tunafaa tumuexpose? Sasa tuseme maybe sisi ka leadership tumejua, lakini hawa washirika wengine hawajui.
Hapana.
So tunafaa tuseme baba nani alipea msichana
Hii hapana.
Hapana.
mimba.
Mimi naona hii inahusu hiyo family.
No wonder nimesema hii haihusu public.
Hii haihusu church.
Hii ni ile Kama nyinyi wenye mmejua ile Bible inasemaga mnaita wazee, kuna hiyo part ya kuita wazee, unawakalisha chini, wanaambiwa makosa yao. So hiyo ndo part ya kuambiwa makosa as a leader, unawaita, unaita huyo the person mwenye amefanya hivyo, anaambiwa whatever amefanya na venye towards the change, kama ako willing kuchange.
Ni wrong.
So mna work towards that.
Hiyo itakuwa kumhide.
Yeah, kwa sababu bado hapana, hiyo si kumhide.
It's not hiding. Kuhide ni kumaanisha mmejua hiyo shida na hamjaongelelea, ni kama mmei wave, like
Ni kama
Mmeikanyagia.
you're not even speaking about it.
haijafanyika.
Mnakaa ni kama mjasikiza story kama hiyo. So huo dem amekuja tu kulia niko na ball na hakuna mtu aliongelelea.
Amemsaidia hata.
So ana feel since huyu ni church leader ama ni church member, hafai kuongelea tajwa juu si huyu hatumjui, si wa church.
Yeah.
Unajua kuna ile unafeel huyu msee hatumjui, so mnafeel you're not discussing this, mnamwabandon hiyo. Sasa ndo nikaa
Ama unapata mdema amekuja amesema hiyo kitu, alafu akaambiwa, "Ah, nyamaza hii kitu. Shika pesa hata uende utoe, usijaribu kusema kitu yoyote kabisa."
Yeah. Usiseme bas.
Sasa hiyo ndo kuhide.
Ama hata anaambiwa atakusaidianga lakini usimuexpose.
Hiyo ndio kuhide.
Usiseme, usiambie watu.
Hiyo ndio kuhide.
Yes, usiharibu jina yake.
Lakini wakitake action, alafu unaona tena ikifika hiyo mambo anaongeza, alipiga huyu tena amesamehewa, imesolviwa, amepiga mwingine tena, amekaa kidogo, amepiga mwingine.
Na how do we console? Kwa sababu hapa kuko na two parties. Hapa kuna two parties ziko affected. Huyu mwenye amepewa ball na the wife. So huyu wife tutadilaje naye? Juu kwanza yeye amekasirikia mpaka huo dem. So akiona mpaka tuna support huyu dem atashangaa na yeye.
Yeah.
For us hatuko hapa kusupport dem. Dem atapata supporter mali atapata.
Dem yeye ndio tuseme dem si amekuja kuharibu tuseme ndoa.
Sisi kenye tunafanya ni kudeal na the person huyu, the man who gave out, huyu mwenye alipeana ball. Unaona, tuna deal na yeye. For dem juu of course most of the, okay, siwezi sema ati most of the girls, hiyo nikaa kusema in a wrong way. Utapata maybe kuna wasichana pia wanajua huyu msee ako married.
Yeah.
Unaona? So huyu mdem anajua ako married na aliendelea with the relationship.
Yeah.
So tunafeel yeye ni hiyo ni msiba wa kujitakia, umeget? Si aliamua, hiyo si responsibility as a church.
Hiyo sasa si responsibility yetu.
Sisi tuna deal na the person mwenye alipeana ball juu alikuwa na family na bado aliendelea kufanya kitu kaa hiyo.
Yeah.
Lakini hakunanga ya bahati mbaya.
Mimi hata nilikuwa naulizaje.
Okay, bahati mbaya aje, what do you mean?
Sasa tumedeal na chali. Na hao mademu wenye upata kama sasa hiyo design unasema chali amepeana ball, si ndio? Na ni leader. Dem akipata ball, chali akamkuclaim mtoi wake. Ehe.
Ni same tu.
Ni same.
Ni same tu ina apply.
Ni same.
Hata kuclaim aje, umepata ball wewe kama msichana, unafaa kuachana na huo chali.
Si tunaona uko na ball na unafaa kuwa na hazina una
So tunadilaje na huyu church leader, huyu church leader dem, tunafaa tumu the same consequences za chali step down aongeleshwe
Uko na balls, unafaa kukuwa na baby daddy.
Same.
ama ni tumkave?
Yes, itakuwa applied to her.
Ni same. Sasa tutamkavaje? Watu wanajua yuko married.
Wajua mimba haifichiki.
Ona tunajua nani yuko married na ako na ball.
Ehe.
Sasa hiyo lazima hata inafaa iongelelewe, isinyamaziwe hivyo juu
Ehe.
Haifichiki.
mkinyamazia watu wanaendelea kuongea hata vitu zenye si
Washirika wanashangaa.
Na wale wako married na anapata ball outside bado analetea huu mjamaa analea
Na tumejua.
na amjui.
Sasa kama hatujui, hatuwezi deal nayo.
Sasa kama tujui tutafanya. Si hata bwana inamaanisha
Ati.
Sasa later
hajui.
Kama kanisa, unajua sometimes naonaga that kanisa kuna greater responsibility yenye iko nayo, lakini naye kuna another greater expectation yenye the world iko nayo towards the
on bwana akuja ajue.
Towards the church.
church.
Yes.
Unacheki? So inapatiaga kanisa a very hard, so church inajaribu isipoteze this soul.
Yeah.
Yeah.
Unaona? Whatever the cost, inajaribu isipoteze hii soul. Lakini naye world pale nje naye inangoja ione mtafanya nini kanisa huu, mtamfanyia nini, ndio wakuwe na opportunity ya kuongea.
Church itafanya nini huyu? Mumemwacha aendelee?
Kuongea.
There was a situation ilifanyika, hata nyinyi mliona mpaka kwa news. Jamaa ni kiongozi kwa kanisa, akakatakata the wife, mkatakata huku, ikakuwa jamani, huyu anakatakataje na bado ni kiongozi wa kanisa? So kanisa ikaangaliwa sana, what will it do? Then later on ikakuja ikaonekana before amkate,
Mapanga le. Kwa CCTV.
before amkate huyu, kuna venye huyu madam alikuwa anamprovoke. There were things that yeye alikuwa anamfanyia zenye zilikuwa ni kama sasa
So sasa nilikuwa nataka kusema hasira ya chali ndio ilifanya mkatakate.
Hapana, ni kama ilikuwa self defense.
Provoke. Sasa ni mimi nilikuprovoke nikatakate.
Ni kama ilikuwa self defense. Unanipata?
Yeah.
Venye story ndo hiyo story lidedigi.
Unaona?
Actually ilikaa ni kama alijifanya amekatwa.
Unaona? Ni kama yeye mwenyewe alijikata akajifanya amekaa. Unacheki? So hii kukuaga ati huyu jamaa amemkata. But world ilikuwa isha judge.
Jamani mbaya.
Huyu jamaa Juu ni wa kanisa.
Juu ni wa kanisa.
Na ndio maana nani alikuwa anasema, ndio maana Chebe alikuwa anasema before mjudge huyu msee, a step down.
But hiyo kwa hiyo scenario ilikuwa both of them.
Yes, umepatwa na allegations. Step down. Usiendelee, huwezi kuwa na allegation ka hiyo, alafu we Sunday ndio uko hapo ukituhubiria.
Investigation.
Hiyo si kukuwa responsible as a church. Wacha umsee, whether ni ukweli ama si ukweli, a step down. Then si tuchunguze, tusimwambie sasa wewe utaisava. Hapana, tufanye uchunguzi yetu, tujue huyu msee ni ukweli alifanya. Kama si ukweli, then tusifall into the pressure of the world ya kutaka kuprovia the world that tunajua kupunish mtu akikosea. Kama hakufanya, hakufanya, aendelee kufanya kazi yake. Yes.
Na kama ni pastor, a step down.
Kwani yeye yako immune?
Kwani haezi step down?
Nani atahubiri?
Yeye yuko immune?
Nani atahubiri?
Kwani hiyo church iko na pastor mmoja?
Kwani hiyo church ni hata si hivyo, kwani hajamenta watu? Si kuna watu wamementa? Ni yeye amepiga blanda,
Yani in short,
Na ikipatikana sasa ni ukweli pastor ilifanyika,
si sisi. Si anazidi.
hapo ndo nina feel.
Si azidi ati milele.
aache kanisa.
Ni pani, oh, by the way, ikipatikana ni ukweli.
Ni ukweli huu pastor amefanya nini?
Ni ukweli yenyewe pasi aliminya. Aliminya na mtu ako na ball.
Mi ndasema hivi, most of the time inategemea ni church, hii church organization imepangwaje. Kuna zile organization kama, sitaki kupea an example na jina, kuna zile organization that we ni branch, hiyo ni branch, kuko na watu wengine wana manage. You're not the, ndasema, unajua, you're not the founder.
Co-founder, you're not the founder.
Na
Yeah.
Kuna watu wako, ngoja niseme.
founder. Na founder ndio ako na kesi.
Wacha aseme,
Pea mtu chance.
Ehe.
Jesus.
si lazima ikuwe yako.
So nasema hivi, kuna ile church yenyewe kuko na watu wako juu yake, hata kama yeye ndio pastor wa hii church, senior pastor wa church fulani, kuko na wale wako juu yake, so hao najua wanaweza mfanya a step down.
Aha. Aha. Na.
But kuna ile church yenyewe umsee yeye ndo
Na.
Ndio kusema
yeye, yeye ndo kusema, hakuna mtu wa kumwambia a
Hapo
A step down.
step down, na hata washirika wagome, kanisa ni
umekosea.
Yake.
Yake.
yeye ndo alileta kila mtu, keyboardist yeye ndo alileta, mpaka huyo pastor mwingine ni yeye alileta.
yake. Yes. So hakuna kitu mnaweza mwambia. So na feel ikifika situation kama hiyo, hapo ni washirika na serikali.
Ana Mungu.
Hapana, na serikali.
Hapana, na serikali.
Serikali, kwani serikali ukipatia mtu mimba willing, serikali inaingilia wapi?
Serikali inaingiliaje?
Si okay, tulikuwa tunaongelelea ball. No, lakini tunaongelelea in a broad thing.
Oh, by the way, hapa hivi serikali haihusiki.
Kama ni ball,
Hakuna serikali,
Kama ni bole.
ni
So
ni
washirika na
ni washirika na Mungu.
washirika na Mungu.
Na pia na feel ni kama si kuna kuanga na hizi organizations zenye ziko in charge of all churches.
Washirika wadu?
Yes.
Mi na feeling sio kwa ubaya, but mi na feeling hazifanyi, haziplay role yao. Kwa sababu hivyo ndio tunapata hadi pastors wenye ni wa uongo, clearly wanadanganya watu, lakini hakuna mtu wa kuuliza kwa sababu yeye ndio the founder wa hiyo church. Ana mtu mwenye anaweza mzima. Juu serikali pia haiwezi question juu haijui Bible, haijui Bible inakubali nini na inakataa nini.
Question.
So mi na feel that the church as a whole inafaa come up na hiyo setup yenye iko in charge of all churches, so that hakuna ule pastor mwenye yeye ndo kusema na haizi tolewa na haizi fanywa kitu.
But nakumbuka wakisema hizo story kulikuwa na laws zinafaa zikuje za regulation of churches.
Yeah.
Kanisa yenyewe ndio ilipinga.
Wakasema watajiregulate, of which wanaweza, na that is so possible, but question ni, are they regulating themselves?
Watajiregulate wao wenyewe.
They are not.
Sasa ndio tunaulizana, what do we do? Huu ni co-founder venye umesema, yeye ndio kusema.
Founder.
Siko founder.
Yeye ndio founder, yeye ndio kusema. Amepatwa na hiyo allegation, mtoi wa kwanza, mtoi wa pili, mtoi wa nne.
So mi hapo ndasema responsibility kwa washirika, wajue kama watatoka hiyo church. Yeah.
Jua hujapandiliwa hapo.
Juu wewe ukienda kukaa chini ya mtu kama huyo, sasa nao hiyo ni wewe.
That is also a spirit deposited kwa hao washirika.
Hauta blame mtu.
Because hata tumeona bado juzi juzi kumekuwa na scenario, pastor ameaccusiwa na mambo ya vijana wadogo na imekuwa all over the news.
Yeah.
Kwanza hiyo ya vijana wadogo, hiyo ni ya
Na kwanza unaona hiyo story.
Hiyo sasa ni serikali.
serikali. Hiyo sasa si story ya kusema ati church.
Ona, alafu hizo story ni mbili. Kuko na ule mwenye alikuwa yeye ndo founder. Nataka kujua hizo stories zilikuwa mbili. Kuna the same stories za sodomy. Mmoja mwenye alikuwa hana mtu wako head, yeye ndo head, yeye ndo kila kitu. Na huu mwingine mwenye at least kulikuwa na wale wako above him. Wenye walikuwa above him walimsimamisha. Huyu mwingine tuliona ameshikwa mara sijui ameachiliwa, ikaendaenda hivyo, hata sijui ilifika wapi hiyo story.
Walimsimamisha.
So kunafaa kuwa hata kama
But hapo pia ndo tunaambiwa our people are destroyed, the people are destroyed because of lack of knowledge. Utapata tu kuna washirika bado watafuatana na yeye.
are lost ama are destroyed.
Destroyed.
My people, my people
Hey, are lost, perish.
Perish.
Oh, perish ndio destroy.
Okay, my people perish for lack of knowledge.
Oh, my people are destroyed.
Sawa, tutashinda hapo.
Si ni uzuri umeget the point. Sasa utashindilia hapo.
Who are moving on?
Kwani wewe ndio mwandishi?
Hey.
Surely no, umeget the point.
Sawa, destroyed.
Kuna some
Sawa.
Hajaipata mtu.
things zenye sisi kama washirika ama kama the church members, of course, tunafaa kutake action. Na kuna actions zingine tunaenda way far. Ukifeel kama hiyo ya sodoming, mtu amefika mahali amerape mtoto mdogo na you are the founder, whether you are the founder, whether you are sijui the leader, unafaa kushikwa. Hakuna venye unawekwa kanisani alafu bado tutakuombea ukiwa ndani ubadilike.
Na Bible inasema nini? Touch not my anointed.
That is not touching, you have done something wrong.
Ukimtouch, si unamtouch.
Na pia Jesus akasema, give
I think tunafaa kukuwa na
But I think
what belongs to Caesar the
limit.
your touch not my anointed ni mahali yako innocent.
Caesar. Yes.
Si ati mahali yako guilty, mahali yako
Na hata si ati
Bible imespecify.
innocent. Ai, kwani anointing ilikuwa ya kuanoint hiyo pande
Kwani anointing ilikuwa ya kufanya the wrong thing?
juu hata hiyo si anointing, you are misusing the anointing.
ingine? Hapana.
Na the moment unaanza kumisuse the anointing,
Na kwanza tuna follow sheria hapo sasa, hakuna story ya anointing, ushikwe.
Hiyo sasa ni serikali. Na wenye unini ma Tyson na we ni kiongozi.
sasa hapo ndo unashindwa wewe ni kupigana.
Ma Tyson Tyson ni gani? Si tuambie tu kitu tuelewe.
Si nini GBV.
Violence.
GBV. Tuseme tu G. By the way, kuna GBV mpaka
GBV mi wife yangu ananinyoroshanga kwa hao.
Why?
Wife yangu ninyorosha, lakini sasa
mwanaume naye akipigwa na mwanamke ni mnyonge.
Nani kiongozi wa kwaya?
Ni mnyonge.
mwanamke jo, demu yangu anakuja hapa praise team. Hallelujah. Lakini kejani ananikaliaga ti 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 ti. Manze jo nashindwa.
Huyo si mwanaume.
Okay, mi
Hakuna wanaume.
Hapana, unaweza.
si mambo na si
Kuna mtu mwenye
Gender
mwanaume, huwezi
hataki
mimi ni
sema mtu si
kupigana.
mwanaume.
mwanaume.
Sikia.
Kuna mtu mwenye anaona hawezi mpiga.
So unataka kupigana ukae tu hapo upigwe.
Si ndio nasemaje?
So wewe unataka mpige?
Sikia.
Okay, hata gender based violence si lazima ati alikupiga mpaka akakuweka black.
Mupigane.
Anaweza kuwa amekupiga kofi, bado hiyo ni wrong.
Hata si hivyo.
Bado hiyo ni violence.
Moja, kofi
Sikia.
Ama hata amekurushia
moja.
Ati
glasi.
Hata
moja.
Ama amekudunga kisu.
gender, kijenda mimi ni mwanaume.
Si lazima Yeah.
Ni venye tu unapigwa, lakini mimi ni mwanaume. So usiseme mimi si mwanaume juu unapigwa.
Unapigwa wewe si
Na
Kijenda mimi ni mwanaume.
mwanaume.
hata unaweza kuwa hata ni kisu.
Ni venye tu unanyoroshwanga.
Kuna vitu zingine huwezi pigana nazo. Mtu amekugonga na glasi kama hii. Mmekosana kidogo amekurushia glasi.
Ti.
Hiyo ni violence.
Lakini akikam chat na yeye ndio praise team.
Mimi kwa hiyo
Alafu nakaa mnaambia pasi, manze jo, u praise leader wako. Mi jana nimenyoroshwa, unacheki hapa jo, hiki kinundu ni yeye. Pasi ananiambia, we hiyo mambo tutazungumza kwa ofisi.
ofisi.
Namwambia, aje? Na mimi na limp kwanza, nimekuja na bandage.
Sasa hiyo unataka aje itangazwe hapo mbele nani anapiganga bwanake?
Mi na feel kwa situation kama hiyo.
Sasa ndio nauliza tufanye aje sababu hizi vitu ziko.
Kwa situation kama hiyo kwanza, when it comes to violence kwa marriage, wewe ni mtu umeokoka, unajua God, na hiyo inamaanisha hata hauna zeal ya God, like you don't have.
Si labda uko na anger issues, wewe ukijam vitu zufly.
So uko na anger issues, unipige juu ukinipenda na unapenda God, unaniprovoke design
Umeniprovoke.
Hata hadi unaona jua kwanza hao watu wanakuanga sorry sana after.
gani univunje? We ni narcissist.
Yes, wanakuanga hivyo, anasema yako na anger issues.
Wezi niambia hapa ni so utaniua na uapologize.
Akijam, hata akiwa peke yake akijam anaangushanga simu anavunja, ni violent.
We ni mgonjwa, enda kwa daktari.
So church itahandle aje?
Lakini
Tuhandle aje? Na ye tuweke yeye ni mtu sasa maybe chief usher, pastor.
Church, when it comes to violence,
Kuna hata mapasta wananyorosha mawife.
ndio mi nasema church, when it comes to violence, usiambie mtu avumilie. Huwezi pigwa leo, upigwe kesho na useme ati unavumilia.
Bas. Hiyo narrative sasa. Na ujue God hates divorce.
Kuna vitu za kuvumilia, but sasa huwezi kaa kwa ndoa yenye unajua hii ndoa ita, kuna vitu when you are praying, pray from outside.
Sasa hapo nayo
Hata unaweza ambia huo mtu take a break first. Ndio kama unajua ni mtu wa kubadilika, wacha akukujie kama amebadilika. Juu umenipiga, umenivunja mguu, umenivunja mkono, alafu nimekuja kwa pasi, pasi ananiambia rudi kwa nyumba tutaomba.
unasema unaenda nafunga mlango.
Unaona, kuna vitu za kuomba na kuna vitu za kutake action.
kuna mwingine nilisikia mpaka anarukia bibi yake juu.
Mi hata anaweza sema aje?
Anamweka chini, anamrukia hivi.
Ndio.
Kwa hivyo anamrukia kirezo.
Anamrukia kireso na kwa hapa kwa mbele hapa mpaka anaimba mpaka analia.
Mi naweza sema aje? A person who is violent, a person who is violent, run away.
Praise team analia machozi, ananyenyekea, anapiga magoti.
Kwa sababu hata hivyo venye mnasema sijui ata change ama atafanya,
Kuna watu who change.
So tunafaa tumshield ama tunafaa tufanye aje?
mi sijui kama nitakutrust to change, kwa sababu the cases zenye nimesikia za watu wa kupeana chance tena ati juu amesema amechange, nitajuaje umechange? Ukikuja useme Si unaona lazima urudi.
Si lazima urudi huko. Si lazima urudi ndio ukae na yeye.
Na sasa many cases za watu wa kurudi ndo wanauliwanga.
Akirudi unauliwa.
So mimi hata siwezi support. We wachaneni tu.
Sasa Tutafanyaje? Huu ndio anaimbaga roho anashuka.
Mimi naamini aje?
Oh, church itahandle aje? Hapo
Mimi
Chachi
ndo tuko by the way.
naamini aje?
juu huyu jamaa either ni dem ama ni chali, maybe hata tuseme ni dem. Yeye ndio akipiga worship na kuambia unasikiaga mpaka unataka kupuruka.
Huyo mtu a step down.
Lakini akienda home ama hata cheki Chebi, okay.
Hata si kustep down peke yake, haiwezi kwa kustep down peke yake. Pia huo mwenye kuchapo atoke.
Kuna wengine, kuna hata
Oh yeah, tunasema okay, hiyo najua hiyo ni yeye ndo ataamua juu kuna watu wengine watakai kutoka. But sasa huyu msee ndio church iko imesaidia hii ndoa. Kwa sababu saa ingine unaweza pata huo mwenye mnataka kusaidia haisaidika.
ama amempenda.
Umenielewa? Yeye amempenda, yeye hataki kumwacha, but huyu bado anaendeleanga kumpiga. Umenielewa? Hadi anasema ati nitamuombea, lakini nyinyi mshajua anampiganga.
Alafu unajua bado
So mimi naona hapo church inafaa,
So in short, bibi ndo ameamua kuvumilia.
hata nasikiaga
lakini sasa hata kama bibi amekubali kuvumilia, church ifai kumwalau kusema tu kweli. Mimi naona church inafaa kumfanya a step down mpaka ajue kucontrol hizo anger issues kwa sababu inaanzia home.
Anger issues.
So huyu jamaa wa kutandikana step down.
Ama huyo mama wa kutandikana.
na wengine wenye unasikiaga ati mi bibi yangu nikimpiga ndio anasikiaga maneno.
Haya, after ku step down, after ku step down,
Anasikia maneno aje? What do you mean anasikia maneno?
Hujasikia watu wenye wakipigwa ndio anasikiaga
after ku step down, what next?
Whatever the case, church imfanya step down, eh?
What next?
Aende aku encouraged, aende counseling kama church ina offer counseling.
So kumaanisha kama umeokoka, therapy si dhambi.
Encourage.
Unaweza enda therapy,
Si dhambi, si
Hapana, si dhambi.
si ndio?
dhambi.
Unaweza enda therapy.
Yeah, 100%.
therapy.
Na what is the work of the Holy Spirit?
Sasa kuna
Kama huyu Holy Spirit
Holy Spirit anatupatia self control.
ile
lakini hajakupea, huyu hajapewa.
Kumaanisha kama anakupea control,
Yeah, na unajua self control,
Hajapewa, juu amekuwa na Holy Spirit. Remember ana speaking in tongues akinini na bado anaenda kuchapana.
ako na Holy Spirit.
so ana therapy inaweza msaidia Holy Spirit akishindwa.
Ni ako na anger issues. Ni venye tu ako na anger issues.
Si Holy Spirit hajashindwa, haja involve
Ni
Unamuongelesha kidogo
Holy
hataki.
unasikia kidevu.
Spirit. Yes.
Unamuongelesha kidogo unasikia kibare. Unafanya kitu kidogo chupa.
Si ati Holy Spirit ameshindwa, ni huyu msee haja involve Holy Spirit.
hapana cha kuexaggerate, una insist.
Kwani hizi vitu si ziko?
So mi na feel okay, mi kwangu mi naweza sema
Si ziko.
Kwani ushai experience?
anaongea from point of
Unaongea kidogo kibare.
Ni sababu okay, si mimi, but najua,
Umeenda kuongea kidogo ngumi. Umeenda kuongea kidogo maji.
Ama ni yeye alikuwa anachapana.
sikia.
nikaa endo alikuwa na fight ana demonstrate vizuri.
Ni kama
Sikia, mi najua a person, a friend of mine mwenye
Friend.
mzee uko na friends weird.
mi kwani sifai kuwa na mabeste
Huyu jamaa anakuwaga na mabeste wengine weird
Every time ukiuliza Georges
Ni yeye, inaweza kuwa ni
weird.
kitu aone
yeye, hataki kutaja ni yeye.
Akosangi marafiki wa
na si
anaanza kusema
hiyo aina.
wako.
rafiki.
Ukiingia kwa mambo ya homosexuality,
Mi nimekuja kuona huyu rafiki ni
A friend of
niko na beste yangu
yeye.
mine.
mwingine.
Mi niko na
Huyu rafiki ni yeye.
Ukiingia kwa mambo ya GBV, niko na
sikia, sikia,
Ako na rafiki.
beste yangu mwingine.
sikia. I handle many cases.
Uko na rafiki kila mahali.
Uko na rafiki wa kila aina.
Sikia, I handle many cases.
Ati I handle many cases. Uni
Wewe ni
Okay,
So mtu
therapist.
acha
a man of the
akikuja,
tumwache.
people.
Haya, huyu rafiki yako.
sikia, sikia, mtu anakuja anakuambia aje?
Wewe ni therapist. Wewe ni counselor.
Acha sikia,
Aki utampea time aongee,
mimi ni counselor.
Acha
Sikia,
hataongea.
aongee.
msi anakuambia aje? Msi anakama anakuambia aje? Nyi wase wa church, nimejua mnajifichaga kwa church. Mdem nikamuuliza, mbona umesema hivyo? Sababu anajua mimi ni mse wa church. Mbona nimesema hivyo? Akaanza kuniambia story za mtu wake venye anamnyoroshaga, lakini huo mtu wake ndio ana leading praise church. Lakini akienda aambie mbigi wa huyu, tuseme pasi, ajaitolewa church.
Pasi.
Sai na yeye
Ajaitolewa church.
So ye
ashaihama. Yeye ashaihama. Unajua hiyo Dr.
Nani?
Franco alisema watu wako na expectations mingi kwa church.
Dem alihama. Dem ataendagi hiyo church, alisemaje? Watu wanajificha.
Amehama huyu bwana.
Hawako pamoja, walimwacha. Lakini unasikia chali bado anahudumu. Chali bado anahudumu.
So yeye anataka atolewe.
so unataka atolewe church ama step down? Ndo tumerudi kuuliza kama huyu msee, no wait, kama huyu msee ni church member hahudumu anywhere, unaona?
Sasa ndio tunaulizana, how do we handle anahudumu?
O kama anahudumu, kitu ya kwanza kama yeye huyo endaga hiyo church huyo dem,
Nani? Dem aliacha.
Juu aliona asaidiwi.
so aliacha kwenda church juu hasaidiki.
Asaidiki.
Oh.
Akaacha kwenda hiyo church na akasema, hata acha nikwambie tu ile ukweli, aliachana story ya church.
Na akaacha huo chali.
Sababu alisemaje? Church watu huenda kujificha church. Sababu mimi nimekaa kuona kama nilienda kwa pasi mwenyewe na nikamwambia what is going on in my marriage, what is going on in my life. Jamaa hata ashughulikiwa toi. Yet mpaka wa leo ana lead worship.
Ndarudiaje church? Mtaniambiaje church ingine iko sawa kushinda hii?
So victim ndo alikuwa best yako.
Eh,
Oh.
Hebu tu concentrate na point.
victim ndio best yangu. Sawa, victim ndio best yangu. So how do we deal with such cases? Sababu ziko, mi nimehama church na nimeachana hata na mjamaa, sawa? But whatever I'm saying ni ukweli. Na ukweli 120% ni ukweli. Whatever I'm accusing, maybe tuseme ni Franco, whatever na accuse Franco nayo ni ukweli, ama kenye na accuse Chebi nayo ni ukweli, but church I take action.
So I feel like hapo the church failed her. Hapo mi na feel the church failed her kwa sababu hiyo tu time alisema ni violent, ndio church ingeingilia kati. Wamwongeleshe na pia a step down, adeal na hizi issues. Kwa sababu venye nimesema inaanzia home. Kama msee hawezi handle mambo ya nyumba yake vizuri, then huo msee ana business kuminister to other people. Honestly speaking, hana.
So do you think the church covers some of these?
Yes.
Yes, most of the church hivyo ndo inafanyanga, ina cover a lot of people, na ndo tunasema
Tunasema hivyo.
Na ni juu
church haifai kucover.
number one, mi naonaga ni sometimes ni juu ya favorism. Number two ni juu ya position. Sometimes church inaona tukipunish huyu nani atafanya hii kitu?
Nani atafanya hii?
Ama huyu jamaa mwenye anataka kupunishiwa ndio anatoaga sana, ndio biggest financial wa church.
Maziwa.
So anaona nikikuta huyu jamaa.
Ama ndio you lead poa.
Alafu unaonaga, mimi naonaga aje watu wengi kama hao sana sana unapataga wanakuwaga manipulative. Unapataga hao ndo wako karibu na pasi. Unacheki, hao ndo wako karibu na pasi. Mavitu, pastor, hata kuna deal imeivana, shika hii kunywa soda. Pastor, kuna mambo yangu ime nini hiyo, kuna kiti zinasumbua, pastor, nishanunua kiti. So unajua pastor sasa anajipata kwa situation kama hiyo, ako mahali pa ndakutaje huyu jamaa. Unaona huyu jamaa kuna venye ashamu neutralize. Unapata?
Yeah, and that is so sad.
What should be done?
Anashindwa.
What should be done?
So what should be done is that most churches ama pastors wengi venye iko, if a wrong is a wrong, call it out.
Yeah,
Yes.
Ama unapata mshirika,
isijalishe ni nani.
Isijalishe huo mtu ako na position gani, isijalishe huo mtu juu hapa kuna soul tayari inaumia, kuna mtu
Ana serve kiwango gani? Ya?
Na siku moja itakuja, unajua kitu chache ya understanding, hata mfunike aje, siku moja italipuka.
tayari anasuffer, itakuja kulipuka,
Huyu bibi mwenye mmeignore amesema bwanake alimchapa mkamwonyesha afunike. Siku moja atakuja church kuleta hiyo story. Hata huo mtu ana lead na alete drama, sio ati haijai happen.
itakuja kulipuka siku moja na ionekane hiyo kanisa yenyewe
unasikia mshirika ndiye ucheza maziwa, lakini anasema anataka kuoa bibi wawili. Na ameambia pasi, mi yenyewe wife yangu jo kuna venye venye labda nikienda home anigeish, hey, mi nataka kuongeza bibi.
Kugesh
Ah, hiyo
hakuna vitu zingine
ni
sasa hizo ni church
naye sasa.
jargon, hizo ni issues.
Yani unajua
Hiyo ni church
Hiyo
kukosagi excuse.
gani?
si ya church.
Kwani
Hiyo si ya church.
Huo si mshirika, huo si
hatujaona watu wako kwa kanisa wako na mabibi
But sasa ndo
mshirika.
wawili
ninasema
Sasa huo si
na
hiyo
mshirika.
anafunikiwa?
Hakuna mtu wako kwa kanisa anataka kuoa bibi wa pili.
hatuwezi sema ati ni shida ya kanisa.
Kanisa wapi?
Ni venye hatutaki kutaja majina lakini
Wapi? Wapi? Wapi?
Hataki kutaja majina.
Off camera, off camera.
Tunaongelea vitu tu. Wacha tuzime mic.
Off camera.
Utuambie kwanza.
But it is wrong hata kama
It is
Off
ni hiyo
wrong.
camera.
church yenye inakubali ati
But it is
It
mtu aoe bibi ya
wrong.
is wrong. Hiyo ni wrong.
pili, that is a wrong thing. Kwa sababu hata kwa nini ya God inaongelelea a leadership nini skill, like nasemaje?
It is wrong. Kwa Timothy imeandikwa deacon.
It's chapter 3, deacons on how they should behave na zile vitu, yes.
Should be a man of one wife. A man.
Of one wife.
One wife.
Yeah, so hiyo mi hata sijui kama ni church.
So kama huwezi kuwa one wife,
Haufai kuwa
Unless kama wako na Bible yao different, maybe hawasomi the same Bible.
Unless kama uko na Biblia. Sasa tunaongelea the true churches zenye ziko na vitu zenye hata hao wana feel tufanye aje hii. Umenielewa? Like hawataki kuhatu msee, na pia wako na huyu msee anawaongozeanga ibada vizuri. Akiongoza watu wanazama.
naje huyu mwenye anaongozaga ibada na anakataga maji chini ya maji,
alafu sikiza,
Chini ya
anakata maji.
sikiza,
maji hatuja kugundua, ndo hata tunasema the moment we know you,
Na tumekugundua.
sikia.
the moment tumejua.
Na kamba kana kuambia aje, pastor, huyu Miriam jo anaongozaga worship lakini akikuja nyumbani taska iko pale, nini iko pale.
Sasa si ndio
Ndo
Ai.
tunasema
Ba we ni mdaku.
tumesema unafuatilia juu.
Si mi, I'm concerned. I'm concerned.
We ni mdaku.
Udaku inaingilia wapi?
Ulijuaje mambo yake ya Tusker? Ama mnaishi na yeye?
Udaku, nasema kama hazi. Na kama mnashindwaje, sababu mi maybe nimekwambia, manze jo wewe ni wife yangu, chore hizi mambo, chore hizi mambo.
Oh.
If you can extend nione, Acha maybe niende kwa authority over you, maybe utamsikia. Juu mi maybe tumezoeana, unaweza ona saa Georges ananiambia nini, wewe si ulinikubali hivyo penye niko. Unaona?
Akilewa.
Yukata maji.
Acha aendelee, please.
Yukata maji, sawa? So mi na feel Miriam nimekwambia kutosha. Maybe usikii, nione, acha niende to maybe somebody mwenye unaweza msikia. Ni kama niambie pasi, yes jo manze jo Alisa anakataga maji jo, na pale ni yana walidiaga worship jo. Nini jo, mimi nimejaribu kumwambia abu muongeleshe. Kidogo kidogo Sunday ndio kwanza ukizikata ndio una leading worship fiti.
Mi naweza sema kuna vitu za kuongelelea. Your husband anakunywa, ako kwa nyumba.
I'm a husband, thank you.
Na ni husband wako anakunywanga. Na most of the time umejaribu kumuongelesha hasikii, si ndio? Na bado anaserve. Hizo ndo zinaitwangwa weaknesses. Wewe ombea hazi yako na bado maybe utafute one of the leaders mwenye anaweza muongelesha. Juu hiyo si reason enough ya kuacha mzee wako ati kwa sababu hiyo kunywa, na si ati kuna kitu different ya anafanya like apart from maybe kukupiga manini. Kuna vitu zenye huwezi tolerate.
But ako church.
Ndio nimesema mimi on my own understanding, mimi naweza sema huyo
Ako church. Ye ni leader.
Acha aseme point yake.
akuje kwanza.
Ama
Usiniforce ni side na wewe.
Si usaid na mimi, uweke emphasis za huyu si mtu wa kawaida, quote and quote.
Ndio nimesema kuna weaknesses as much as mi ninaongelelea, as much as you are
sasa yeye anasema kama bibi.
Huu ni bibi sasa
also a pastor, mimi
Wanaongea kama wife.
ya huyo mlevi.
naongea kama wife, naongea side ya wife. Kuna vitu hufai
Hata muacha.
Bibi ya mlevi.
kuexpose bibi yako, bwana yako.
Bibi ya mlevi.
Mi ni bibi ya
Wewe ni bibi ya mlevi.
Ni example.
Na huyu mlevi ana lead worship. Na hii ukulewa ni chini ya maji.
Hata acha worship, yeye ni intercessor.
Congregation haijui. Yeye ni intercessor. Na akikata ndio yu ka 3 hours.
Wacha hizo, hakuna venye utaomba hivyo vyote.
Okay, point yangu ni mi ninaongea kama sasa wife, ninachukua
Maombi nayo haiwezekanangi kupretend. Kuimba unaweza imba, kuomba
Any can do.
atalala.
hawezi.
So mi naongea kama wife. Kuna vitu za kuongelelea na kuna vitu za weaknesses. No wonder nimesema hakuna mtu hana weaknesses.
Kukunywa maji ni weakness.
That's a weakness.
Anadili labda na alcoholism.
Ana fight some things. Inaweza kuwa pia yeye ana try kujitoa kwa hiyo situation.
Ni weakness.
Ni kujikuta anajikuta anashindwa ni nini. Unajua kuna kitu unajipatanga unajiuliza how comes. Una try ile inaitwanga the spirit wants but the flesh inafanya nini?
Is weak.
Yes, is weak. So hiyo ndo point tunasema unajaribu hata kuita some prayer partners, you pray about it, na pia some few
So
So lakini tunaulizaje aendelee kulead?
counselors.
Ndo na
aendelee kulead.
Aendelee kulead, si ati aendelee kulead. Nimerudi kwa kuongea na maybe one of the leaders before hiyo ndio maana nimerudi me as a wife kwanza ninaweza ongelelea kwa nyumba, si ndio?
In the meantime,
Nijaribu kumuongelesha. Nikiona imeshindikana ninaileta sasa kwa pastor, si ndio? Wacha tuseme huyo ni one of the great intercessors ama one of the worshipers.
nakaa yeye ndio pastor.
Sasa una complicate nini kabla ijibiwe?
Unauliza, si unipe kwanza time nijibu kwanza ndio uulize kama ni pastor.
Unajua ukisema pastor tena inaweza kuwa labda pastor ndio anakata maji.
wacha nikuambie hii yangu. Eh?
Sasa tujamaliza hiyo point.
Sa unataka kujibiwa ama unatakaje?
Sawa, maliza.
Juu inakaa unani confuse, tuko kwa pastor, tuko kwa deacon, tuko kwa worshipper.
Aya, endelea.
Mimi naongelelea as a worshipper. Bwana bibi ya worshipper.
Bibi ya worshiper mlevi.
Bibi ya worshipper naweza sema kuna things za kuongelelea. One, as a wife kuna vitu zenye unaweza leta mbele ya watu waongee na mzee wako. Kuna kitu ingine una feel kama ana need ku step down, juu pia wife unaweza kuwa we ni kikwazo. Wife unaweza kuwa wewe ndo unaletanga hizo drama zote na bado unataka kuja step down. Juu aki step down atawacha kukunywa. Hii ni weakness mtu ana battle nayo. Anataka kutoka kwa hii situation. So wewe unataka point yake kubwa ni abadilike ama step down. Juu kuna worship iko ndani yake yenye bado ana serve bado akiwa kwa hiyo position, si ndio? Hakuna kitu imechange, ni watu hawajui. Wewe unamjua as a wife. Meaning hii ni weakness yenye ana battle nayo every time. You as a wife ni nini unaweza fanya? Can you pray about it? Ni kitu unaweza vumilia. Ikishindikana basi go to the pastor, mwambie mimi nimefeel sitaishi na msee, huu msee tena, ama sita tolerate kitu kama hii. Juu si kitu imeleta chaos, umeget? Haija involve the entire.
So dhambi kama haileti chaos inaweza funikwa.
Iko sawa.
Haifunikwi. Mi na feel kama ni kitu.
Aendelee kuserve.
Swali yetu ni aendelee kuserve.
Hapana, aongeleshwe, a step down kwanza.
Aendelee kuserve.
Alafu mimi naweza semaje?
Watu hawataushindwa, mbona Georges?
A step down juu ni kitu amekuwa akiambiwa maybe kwa nyumba ameshindikana. Juu pia hiyo ni spirit una deposit kwa wasee.
Mi naweza sema hivi, Pia kuko na point ya personal responsibility. As a worship leader, kama una struggle na kitu na imekuwa too much, ndio hapo tulikuwa nasema therapy haiondoi God. Unaweza step down. Niliona one of the big gospel artist alienda rehab, alisign in into a rehab. Sijui ilikuwa for what reason, sijui ni what addiction, siwezi sema kama ni pombe ama ni kitu ingine, sijui, mi sijui, hakusema,
Nilikuwa pombe namjua.
Franco unamjua?
but
Huo mwenye Alice anasema namjua, huo big artist.
alisign in into a rehab. Na si ati hakuwa mkubwa, alikuwa ana lead worship tu. Akasign in into a rehab for 3 months, akakaa juu ye mwenyewe alikuwa anataka kuchange, na ni mtu mwenye ako married, akakubali kuacha familia yake aende kwanza asaidike.
Kuchange. Ajisearch.
I think pia issue ingine tuko nayo church, especially kwa leaders, pastors, praise and worship, au watu wanatenda kazi, hatupendi kukubali that tunaweza kuwa weak. Ni vizuri saa ingine kuaccept that unaweza jipata mahali, unaweza jipata uko addicted kwa pombe ama uko na tabia fulani. Ni vizuri kustep down. Si aibu kustep down na kuaccept na kuambia watu hata nimekuwa nikistruggle na kitu fulani, but I'm working on it, bila kukua koni tukio kwa madhabahu.
Yeah.
Sasa unajua watu,
Hii kucontinue ndio inaleta shida, tunajiaibisha kwa sababu the more unaendelea kufunikia unakuja kuexpose na shetani mbele ya watu wengi. Yeah.
I think watu wanafeeligi ile design ya saa watu watasemaje jo mimi ni pasi.
So hatufai kuogopa watu
Tusiangalie watu kusema juu watu lazima
Watu wana
juu mbingu utaikosa.
waongee one way or another.
Mbingu utaikosa ukisema watu.
Ukiangalia watu.
ama naambia wife, hey, hiyo kitu usiende kusema kwa kanisa.
Haina shida. Mi nasema hivi, God pia ako na expose yake. Unapata kuna mtu alikuwa anafanya kitu ikajulikana, akaitwa, akapigwa suspension labda ya 3 months. Nimebadilika, akarudi, lakini akaendelea kufanya chini ya maji.
Yeah.
Inafikaga mahali pia Mungu sasa
Kiboko yake.
expose ya God yenyewe inakujaga tu.
Enye saa hawezi jifanya.
Sasa utaficha.
Hadi church inasema huyu si hatumjui. Sasa wanaanza hata kukukataa.
Church inakuruka.
Kukuruka.
But hao ndio hawakutake initiative in the
Yeah.
Hapana,
first step.
Walitake.
Walitekwa wakakupea suspension.
Usiekelee tena pia church.
Na wenye hawatake initiative.
walitake initiative.
Ndio tunasema wale hawatake initiative, that is wrong.
Ni wrong.
We are not supporting that. It is wrong.
Mbona uelewi hiyo point? Tunarudia mara mingi.
No.
Yes.
Hata kama ni pastor, God ako na expose yake. Na ndo maana mimi naamini if at all anything imefanyikia man of God, we as the church, the biggest thing we can do ni ku pray for them.
Yeah.
Pray for men of God.
Yes.
Because unapata watu wengi wanaenda ku criticize. Uliona huyo? Walai na hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya.
But how do I pray for a person mwenye amesodomize watoto?
Si ni weakness.
Huyo sasa ni law.
Simu zimesema ni weakness.
That is not a weakness.
Hapana, hiyo ni demonic wewe, unainamisha watoto ni weakness.
We tujasema kuna hiyo ni weakness. Drinking ni weakness.
Hiyo ni shetani bana. Hiyo ni demonic
Lakini
Si ni shetani lakini ameniingia mimi.
bana. Hiyo kuinamisha watoto ndio ilifanya God amalize Sodom and Gomorrah.
no, that is not a weakness.
Hiyo si weakness ni.
Usijaribu kusema ni weakness.
Si mimi nimesikia tu, hey.
Hiyo ni demonic bana.
Unashikika aje?
Ana
Umesikia nini? Shetani ashindwe.
Nimeshikika.
unashikikana nini?
Eh?
Unajua there are two things. Unajua God akiumba mwanaume alisema it is not good for man to be alone.
Yes.
God si mwanadamu. God mwenyewe aliona akaona it is not good for man to be alone.
Yeah.
Akaingiza man into deep sleep. Alimtengenezea nani? Hakumtengenezea man.
Sijasema.
Alimtengenezea a woman,
Not a baby.
Kuna vitu hata hazifai.
not a baby.
Kuko na sins zenye hadi Paul aliwaambia hazifai kuwa mentioned among you. Hata hazifai kuwa zinasikika.
Hata ufai kufikiria
Sasa ni sins kama hizo.
mtoto.
Kusodomize.
Huo kwanza ndio maana nasema pia church, sorry to say, but we as a church tunakosa fanya the right thing.
Anafunikiwa. We are failing. Acha tuseme tu we are failing.
Tuna fail kwa sababu tuna cover. Why are we covering?
Hiyo kuna zingine si za
The
But unajua tunaulizaje?
kukava.
first time mtu alinini,
To what extent should we talk to them? To what extent should we cover them? And to what extent should we expose them?
Ndio nimesema unaona kama ni weaknesses when you are speaking about
Tuseme manze jo sahi hapana.
kitu inategemea ni imehusu watu wanga, imehusu nani?
drunkenness, unaona kama ni vitu za kindoa ama kwa nyumba
Kama ni yenye inamhusu yeye, inamuumiza tu yeye. Drug addiction inakuumiza wewe.
usu wewe, hiyo ni kitu ya kuongelelea, unaona.
Hiyo tunaweza tutakuongelesha, tutakucancel.
But ina concern another person na imeumiza mtu mwingine.
Drug addiction, unajua, okay, sijui how true this is. So nisimisquotiwe, but wanasemaga spirit yenye niko nayo kama mimi ni maybe a worshipper, naweza ambukiza the same spirit to the congregation.
Mi sijui about that. Imeandikwa wapi?
Sinaona pia mimi nimesema sijui, Lakini nasikiaga
Sasa basi kama hujui usiseme.
Wewe usiseme juu saa sisi tutakujibu aje?
Wachana nayo kama hujui, huwezi ambukiza kitu hujui.
inakuwa ya
Unaambukizaje spirit?
ina
By the way, hebu ni
Kitu hujui
kenye
explain.
But Bible
niko nayo.
utaambukizaje?
inasemaje? Tusikue wepesi wa kuwekelea na mikono. Hebu niambie,
Kenye niko nayo.
But inasema ati juu ya OT.
Kwani worshiper anawekelea watu mkono?
Impartation.
But sio ndo kuimpart.
Worshiper haekelei mkono.
Impartation. Roho yangu.
Wapi?
Unajua hiyo ni spirit.
But si una raise when you're raising your,
Na raising to God, not to men.
Shika.
Spirit yenye niko nayo
oh, by the way, you are raising to God, yeah, true.
neza nini, neza impart the same spirit to you.
But the pastor is also anawaekelea mikono, so anaweza impart.
Kwani sinaweza impart the same spirit
Shika uimpart.
Na ni spirit gani tunaongelelea ya
to you?
Impart hapo, shika.
kuimpart?
Hiyo ya pombe impart.
Hapana, si pombe.
Hiyo ni example na kupatia tu.
By the way,
Naweza kuwa na the spirit of fornication ndani yangu.
Unajua tunafaa tuongee
Na mimi ni leader. So ni impart the same spirit kwa washirika.
Sati yako ni wapi hapa?
Kwani hiyo haiwezekani?
na evidence. Tuseme tu unasikiaga.
hey.
Hatuko hapa kusikia.
Alafu sasa okay, kama una impart the spirit of fornication, inamaanisha so juu tu juu ya kukuja ibada najipata naanza kufornicate.
Niweke nini?
Juu mwenye alikuwa na leader alikuwa na fornicate. Mimi sijakosea, nimekuja tu ibada, lakini
Gradually.
We
worship leader alikuwa na fornicate akaniangushia spirit.
Una feel kitu, ai mbona siku hizi nasikiaga tu kunini.
Hapana, me I don't agree with that thing.
Okay, mi parting shot yangu naweza sema to the church, to the church, hizi vitu kama we ni kiongozi, tukuwe na personal responsibility.
Aya, zimeisha.
Ukijua una struggle through something, ni poa maybe ku step down, work out on yourself. Na kama wewe ni kiongozi mwenye una lead mtu mwenye unasikia anafanya hizo vitu tu vituko tu vituko, don't look at the gift more than God. Sababu mapasi wengi wanaangaliaga gifts za men, hawaangaliagi destiny ya huu kiongozi, wanaangaliaga gift yenye kiongozi ako nayo.
Hebu shika simu yako, mimi simu yako.
So mapastors wenye mnaambiwa mshirika wako anafanya ABCD, don't look at that gift, look at the destiny of this person.
Yeah.
Of which person?
Huu mwenye anafanya hizo
Okay.
na pia wale wengine pia uangalie.
maufala, angalia destiny yake. Nao maybe washirika
Wale wako affected.
Pia wale wako affected uangalie.
wengine. Angalia both sides. Angalia both sides. Huyu destiny yake ni destination tunasemaga ni heaven. So akiendelea kukata maji akiwa praise team atafika heaven. Yes, ana lead, wase wanaanguka, wase wanaokoka ama whatever, but ata make it to heaven. So tuache kuangalia the gifts that men have, tuangalie the destiny of these men
Wow. And your point. Yeah.
Yeah.
wenye tuna lead.
Amen.
Okay, I think na support tu hiyo juu sina kitu ingine, but mostly
Aisema yote.
ni kama ametusemea. Ni ukweli, tusiangalie the gift, tuangalie whatever God ametuita kama leaders ama the church kufanya, juu church imekuja kusave the soul, imekuja kubadilisha mtu. So ukiangalia ti mtu mmoja juu anaserve ama juu ako na influence kubwa, unashindwa kumkosoa, then we are not doing it right.
Mimi ndasema tu Bible inasema to whom much is given, much is expected. So kama uko we ni leader, it is expected much from you than ule mshirika wa kawaida. So watu wanakuangalia sana kuliko ule mshirika wa kawaida. So mi na kanisa inafaa ikuwe neutral whether they are dealing with a leader mwenye ameaffect mshirika wa kawaida ama mshirika wa kawaida mwenye ame affect kanisa. So ikuwage neutral, isikuwe ati leader anakuwa favored because ni leader alafu mshirika anapatiwa harsh punishment juu yeye ni mshirika
Yeah.
Mshirika.
tu. So wacha ikuwage ni neutral. Kama huyu amefanya makosa, wacha ikuwage. Kama ule atapigwa hivi, pia huyu apigwe the same way, ndio at least tuweze kusaidia both souls.
Yeah.
Ndio kusikuwe na maswali zingine mingi.
Amen. Mi naweza sema whatever is hidden itakuwa brought into light. Hakuna kitu ina remaining hidden forever. So dhambi yako, whether we ni mshirika ama we ni pastor, dhambi yako hiyo yenye una hide siku moja itakuwa exposed. So the best thing ni kuaccept that niko na hii shida na kutake personal responsibility. Kama you need to step down, kama you need to seek for help maybe from your pastor ama from, hata kama we ni pastor na wewe ndio kusema kwa hiyo church, hakuna mtu mwingine ako juu yako. Kuko na other pastors, bishops wenye you look up to, unaweza waendea na wakusaidie. Ukiendelea kuhide, one day I promise you itakuwa exposed.
Yeah.
Hakuna Ijalishi ni nani, ijalishi wewe ni mshirika ama wewe ni pastor, one day itakuwa exposed.
Na nikajua my pastor ana hide mtu kama huyo nafaa kudu.
Hufai kudo anything.
Mimi nyamaze tu.
Ana hide nini?
Tuseme sasa najua maybe tuseme Franco ni pasi. Na najua kuna mshirika fulani anajua Franco kama pastor anajua situation ya huyu ni gani, lakini hajawahi mwambia anything.
Hiyo sio kazi yangu.
Mimi kudu.
Wachana na pastor, huwezi ambia pastor kitu.
Hiyo nitaachana nayo. Hiyo nitaachana nayo.
Huwezi enda kuoji pastor ati kwa nini huyu ako hapa na bado anafanya fanya hivi.
Yeah.
Unacheki?
Yeah, I feel hiyo si nini.
I think unaweza omba ama uwatafute mtu wako anatoshana na yeye.
Wewe shughulika na ama labda wacha wewe omba Mungu asaidie.
Kana maisha
Amu expose.
Asaidie pastor atapata mtu ako kwa level yake.
anikwe
Mtu wa level yake amuongeleshe.
No, kama ni kitu yenye haifai kuongelesheka, I think pia ni kuomba tu venye Alice amesema, dhambi haiwezi fichika for long. Itakuwa tu exposed eventually.
Yeah, hiyo si part yangu mimi kama inihusu.
Hiyo si part yako. Kama ni kitu uwezani nayo, just pray about it. God himself ataifanyia kazi.
Yeah, unless ni ile kitu yenye unafeel church sasa siwezi kuja, unaweza enda kanisa ingine.
ahama.
Yeah.
Yeah, unaweza hama.
Okay, that Church Police
Subscribe, like and share.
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 Share, share, share.
Share, subscribe.
Share hata na watu watano per day. It will cost you nothing.
Yeah, comment.
Yeah.
Yeah.
By the way, pia comment. Andika tu hapo kenye una feel, kenye una yeah.
Pia tunataka kujua
Views.
Kama ushaipitia, usha experience
If you have any other question, unaweza uliza through the text.
suggestions za topics.
Kenye, hebu rudia hiyo Franco.
Gani?
Yenye umesema, kenye ushaipitia, ndio mwache kuwa na ni mabeste zangu tu wanapitia hizi vitu.
We lakini uko na best wa kila aina. Huwezi kuwa na best mpaka nini?
Ako na mabeshte kila department.
Mpaka best wa Sodom and Gomorrah uko na yeye. Niko na best yangu mwingine mdem na aje.
Alikuwa Sodoma.
Aje.
Ati yeye amesema ni a man of people.
Huyu hata nikaa na best mchawi.
Lakini sasa utajuaje besti yako kasi mchawi?
Wakukulisha watu nyasi.
Utajuaje beste yako ni mchawi na kuambia?
Si hawa unasema wanakuambianga kama wa nini?
Oh.
Sijaiambiwa na mganga, mimi nasemaga wenye washainiambia.
Kama wa LGBTQ alikuambia.
Unajua aje? Acha nikwambie. Inategemea na watu unaongea na
Wewe hapana.
Kwa hivyo huyu nimejua shida moja,
Wewe unaongea na watu fani.
Si ni
akiongea na msee anamuita beshte. Juu mtu akijaribu kumfungulia kitu, sema a
Yeah.
Kumtetea, wacha kumtetea ni best.
person.
Anamjua.
unajua naiweka beste sababu kitu ingine naweza sema.
Uko nao kata umemaliza, hawezi tetea.
Bye.
Niseme unajua.
Maliza.
Bye.